Haya, okay. Namna hiyo, msikilizaji, mtazamaji mpendwa wa Promover TV, popote pale ulipo, nikukaribishe sana sana siku nyingine, wasaa mwingine ambapo tuko na ushuhuda, mwendelezo wa ushuhuda wa tulisikia mengi sana. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, utakuwa umekwisha sikia ushuhuda wa dada yetu ambaye ametueleza mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake kule Uarabuni na mambo mengi mengi kwelikweli ambayo tumeyasikia katika sehemu nyingi za ushuhuda. Taarifa nzuri ni kwamba leo nimefanikiwa kuweza kumpata hapa kwenye line moja kwa moja na tutazungumza naye katika mwendelezo wa ushuhuda huu ambao tuko nao katika siku hii ya leo. Kwa hiyo nikukaribisha sana popote pale ulipo, tunapoanza kipindi hiki hadi pale ambapo mimi nitakuja nikuage. Nami ambaye nakukaribisha hapa, jina langu ni Jacktan Msafiri. Nikuombe sana tuweze kwenda wote hadi pale tamati, tutaweza kusikia mengi kutoka kwake, lakini zaidi ni mwendelezo pale ambapo tuliweza kuishia, lakini pia na mambo mengine ambayo hatujayasikia kutoka kwake. Kwa hiyo nikukaribishe sana tuweze kwenda wote, na moja kwa moja niko naye hapa kwenye line, tutazungumza naye. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Habari za huko uliko?
Nzuri, naona net kidogo ina matatizo, lakini tutaendelea tu. Okay, mimi kwa majina yangu naitwa Christine Mlongo Mbega, lakini kwa hiyo Titin ilikuja tu ni mtoto ambaye alikuwa hajui kuita Christine, sasa akaita Titin, nikaifanya kama nickname yangu. So hiyo ndio ambayo nimeweka kwa mtandao wangu. Kwa YouTube channel natumia hiyo Titin Mbega, kwa Facebook, Instagram zote natumia hiyo Titin Mbega. Kwa hivyo kama unanihitaji ukinipata hapo basi utanipata hapo, ukitafuta Titin Mbega utanipata. Pia naomba, niko na hiyo YouTube channel yangu, naomba basi wapendwa, mwenye atasikia anaweza kunisupport kwa kusubscribe hapo, basi na Mungu atambariki. Alafu namba yangu ya WhatsApp ni +254 77 48 35 896.
Rudie, hebu irudie.
Umeipata? +254 77 48 35 896. Hiyo ndiyo namba ya WhatsApp. Sasa hii namba ni WhatsApp peke yake, maana hii nilifanya tu connection peke yake.
Hebu tukumbushe ama uspeli jina lako kwa YouTube linapatikana vipi? The spelling kwa watu ambao hawajalielewa vizuri.
Okay, jina langu la YouTube Titin alafu Mbega. Okay, basi maisha yakawa yanaendelea sasa kwa hii nyumba nyingine sasa, yani tajiri mwingine, lakini nyumba ni hiyo hiyo moja. Tuseme ni kama ni Mungu ambaye labda hakutaka niende kwa ile, nirudi kwa ile nyumba ingine, maana huyo mama kule alikuwa ni mjamzito, na ilivyokaribia ule wakati wa Disemba, yule mama kule alikuwa amejifungua na sasa alikuwa na mtoto mchanga. Sasa kama ningekuwa kule, kitu ya kwanza nisingepata nafasi ama ruhusa ya kuenda nyumbani kumstiri baba yangu. Sasa hilo likawa pia ni kitu kimoja cha kumshukuru Mungu, maana nilibadilishiwa hapa ili Mungu alikuwa anajua kuna kitu fulani mbele kitakuja kitafanyika labda, na manake ingekuwa nilikuwa kule nisingepata hiyo ruhusa kabisa, hata ningelia machozi ya damu tena nisingepata hiyo ruhusa. So namshukuru Mungu. Basi kaendelea tu hapa na maisha, lakini juzi nilivyokuwa nikiendelea tu huku kurecord, ndio nilipata Nilipata hizo ndoto. Kuna ndoto fulani mwanzo nilivyoanza kuongelelea hizi vitu ambazo wako nazo, ile sauti ambayo nilikuwa nikisikia kuna watu wanatembea hiyo. Usiku nilivyokuwa nimelala, basi nikapata ndoto, nikamwona yule mama amekuja hapa kwa room na akawa ananitetesha, lakini sikujua ni kitu gani ambacho haswa alikuwa anakiongelea, lakini nilimuona tu akiteta akiteta, halafu nikaamka. Basi nikaomba na nikarudi kulala. Sikuona kitu. Siku ya pili nikarecord tena, nilivyomaliza sasa nikiwa nimelala, lakini si ule usingizi mzito, yani ni kama ambaye nimelala, kama yani kuna kitu ambacho kilinikujia, si kama usingizi, kama ni bado sijalala hivyo. Nikaona nikajipata niko kwa nyumba, lakini hiyo nyumba niliona ni ile ya huyu mama ya kitambo, ile ya zamani ambayo tulikuwa tukiishi. Sasa nikajipata nimelala, lakini eti nikaona mtu kama mamangu huko nyumbani, lakini nyumba ni ile ya kule. Sasa akaanza kuniambia kuna chupa hapa, kuna kioo hapa nilivunja vunja nikaeka kule kwa ukuta. Alafu sasa kwa sababu nilikuwa nimeita mtu kama hawa waganga hawa wa kienyeji, akawa ananiambia niliita huyo mtu aje aniekee vitu kule, lakini alivyokuja hakuweka hizo vitu akaenda. Sasa wewe unaonaje tuweke zile vitu? Sasa kuna roho fulani ikaniambia huyo siye mama yako, ni mtu tu amevaa hiyo sura ya mama yako. Nikamwambia hapana, mimi sitakubaliana na wewe, maana mimi nimeokoka. Nikaanza kukemea. Nilivyokemea nikashtuka nikaamka. Sasa nilivyoamka nikasema hii nayo ni ndoto ama ni nini? Nikajipata tu tena nimerudi tena kwa usingizi, lakini si kama usingizi. Yaani ile tu kujiekelea tu unapata ni kama usingizi, kama si usingizi. Nikaona sasa kuna niko mahali kwa hiyo nyumba hiyo hiyo ya kitambo, najipata nimelala hapa, lakini najipata niko kwa hiyo nyumba ya kitambo. Nikatoka nje nikamwona eti wifi yangu alikuwa amekaa. Sasa yule wifi yangu nikawa namwambia na hapa ndani kuna wachawi, sijui kuna wachawi, kuna nini, nikawa namwambia hivyo. Akasema ona ona ona, akawa ananiambia ananionyesha hata ona. Sasa vile naangalia hivi nikaona shadow kama ule wakati ile ambayo shadow niliona. So nikaona inatoka, unajua kuna zile picha ninio video zile ama tuseme movie zile za majini majini zile kama wachawi wachawi hivi. Sasa nikaona hiyo kivuli inatoka pap, ikakuja, niko huko najipata nimelala, lakini naona ni hapa ndani. So ikakuja pap, ikakuja upande wa right. Nilivyokuwa najaribu kuangalia ikarudi huku nyuma. Najaribu tena kuangalia ikarudi upande huu mwingine. Basi nikapata nguvu nikaamka. Nikainuka yani nikakaa, nikafikiria. Sasa hata ile nguvu ya kuwa niombe, nikawa sasa nafikiria hichi ni nini, ni ndoto ama ni ukweli ama ni kitu gani? Nikajipata tena yani kuna hiyo kitu tena, nguvu tena zimekuja zimenivamia kama naota hivyo hivyo, kama ambaye niko macho hivyo. Nikaona ukuta sasa. Huu ukuta niliona unabadilika badilika, yani hapa mahali kwenye nalala kwenye mto hapa, basi hapo karibu tu na ukuta hapo nikaona kuna badilika badilika, kuna kuja kama tiles hivi, alafu narudi ukuta, kama tiles narudi ukuta, alafu naona unapasuka. Ile unapasuka, naona kuna vitu zinachemka chemka hapo. Nikainuka, nikakemea, nikainuka, nikasema Mungu. Basi ndio nikamwandikia message huyu mtumishi wa Mungu, nikamwambia nikumbuke kwa maombi, maana nilikuwa ni kama ambaye nimejawa na hofu. Nikamwambia mtumishi, nisaidie na maombi, maana kuna vitu ambavyo sivielewi. Alafu nikachukua simu yangu nikafungua kitabu, kile kitabu ambacho tayari nilikipata cha kwanza ilikuwa Timotheo wa pili. Hapo nilienda mlango wa kwanza na huo mlango wa pili. Basi nikaweka earphones nikawa nasikiliza neno, nikasikiliza mpaka nikamaliza. Nilivyomaliza nikaomba sasa. Basi nikaomba, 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 nikamaliza nikalala. Lakini nilipokuwa nimelala kulikuwa na kahofu fulani. Halafu Kuna neno likanijia kasema, lakini Mungu anasema tusiogope, maana yeye yuko pamoja nasi kwa kila jambo ambalo tunalitenda, tusiogope. Basi nikapata nguvu nikalala. So nilivyoamka asubuhi nikaendelea tu na kazi zangu, nikiwa tu ninaosha vyombo, kuna roho ikanijia, roho ikaniambia inahitajika tarehe 19 uchukue maombi ya kujitakasa, tarehe 20 uingie kwa maombi, na hayo maombi ni ya 40 days. Naanza asubuhi, jioni nafungua, naanza asubuhi, jioni nafungua. Basi nikakubali hiyo roho. Hata kulikuwa kuna mtumishi fulani ambaye nilikuwa niko na hili tatizo ambalo nilikuwa nimeona, nilikuwa nimemweleza pia. Baada ya kukutumania message wewe mtumishi, nikamtumania na huyo pia. Akaniambia itabidi tupange siku ambayo tutafanya nini? Tutafanya maombi. Sasa kabla sijapanga na huyo mtumishi, ndio nikasikia hiyo roho. Hata nilimwambia, nilikuwa tayari nishaanza, nikamwambia kuna msukumo fulani ambao ulinikujia. Kwa hivyo mimi nimeanza, lakini utanishikilia huko katikati. Wewe chukua muda wako alafu utaunganisha, tutachukua hayo maombi. Basi namshukuru Mungu, nikaendelea na hayo maombi kufikia jana. Sasa ndio hapo nikawa niko katika maombi na washirika wengine huku. Sasa vile tunaomba, tunaomba, huyo tajiri wangu akaja, ndio akanitolea ukali kweli, ananiambia maliza kuomba uje. Basi nikaendelea nikamaliza, hata niliwaacha wenzangu bado wanaomba, lakini mimi ni kama nilikuwa nimemaliza, nilikuwa tu nasikiza yule ambaye atashikilia tu ili tufunge. Nikatoka nikaenda. Ananiambia kwa nini sura yako imebadilika? Mbona sura yako imebadilika? Sasa nikashangaa. Nikamwambia sura imebadilika kwa nini? Tena ananiambia pana, sura yako imebadilika. Wewe kwani huwa unaomba vipi? Kwani huombi ishara ya msalaba? Ishara ya msalaba ndio nimeona kwa simu watu wanaomba. Mbona wewe unaombaje? Akaniambia hivyo. Nikamwambia ninio, dini ziko tofauti. Mimi naweza nikaomba nikiwa nimepiga magoti, naweza nikaomba nikiwa nimesimama, naweza nikaomba nikiwa nimekaa, naweza nikaomba nikiwa nalia, naweza nikaomba tu kawaida, na naweza nikaomba nikiwa hata husikii, naomba tu nikiwa naombea tu ndani ya roho. Kwa hivyo maombi yako tofauti, ni vile mimi mwenyewe nitakavyojisikia tu kuomba. Akasema hayo maombi yako mimi yamenishangaza, sura yako imebadilika. Okay, basi ilibidi tu niongee tu na yeye taratibu, manake sikutaka ile kuwa iende mpaka iwe vita, naona. So nikaongea na yeye mpaka tukamaliza, nikarudi mimi nikaja nikajituliza. Basi namshukuru Mungu, maana nilidhani labda akikuja bwanake atamwambia, alafu pengine kutakuwa na kikao, lakini mimi mwenyewe hata pia sikuwa ninajali. Nilikuwa nimesema kama atakuwa hataki niwe nikiomba, basi nitamwambia nahitaji kurudi nyumbani, nilipie tikiti niende zangu nyumbani, kama atakuwa hataki mimi niombe, maana siwezi nikakaa bila kuomba, lazima kuomba nitaomba. Hiyo ndio ujasiri ambao ulikuwa imenikujia, lakini namshukuru Mungu, maana hata alivyoamka hakuwa na shida yoyote tu, tumekuwa tu sawa. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana, ananipigania. Lakini hata huo muda wa kurudi nyumbani sioni kama nitafikisha ule wakati ambao nilikuwa nimesema, maana kuna msukumo tu unaniambia tu sasa nijipange tu nirudi nyumbani haraka.
Okay.
Kwa hivyo
Sawa sawa sawa. Ni vizuri sawa umetukumbusha hapo, maana kuna watu pia walikuwa wanauliza hapa kwamba ina maana ulirudi kwenye ile ile nyumba ama ni kwamba yule ambaye ulirudi kwa ajili ya kumfanyia kazi kwa kipindi hiki ni kwamba yupo kwenye nyumba nyingine, lakini ni ndugu pamoja na wale?
Nyumba ni hiyo hiyo moja. Nilivyokuja nyumba ni hiyo hiyo moja, maana huyu tajiri wangu aliolewa lakini anaishi kwa mamake bado. Umenielewa? Yeye anaishi kwa mamake bado kwa sababu bwana kazi anafanyia huku.
Aha. Kwa hiyo nyumba ni ile ile.
Nyumba ni ile ile, isipokuwa tu ile ya kitambo tulihama. Si nilikuwa nimeeleza huko nyuma kuwa walijenga nyumba nyingine.
Okay, sawa. Swali lingine ambalo limekuwa likiulizwa sana, watu wanauliza bado upo Uarabuni, bado upo huko? Wengi wanatamani sana kufahamu, hasa wale ambao hawajaanza pamoja na sisi. Bado upo huko? Na kama bado upo Uarabuni, uko nchi gani na unategemea kuondoka lini huko?
Okay, mimi kwa ufupi bado niko huku Uarabuni, niko Saudi Arabia. Alafu nilikuwa nimepanga nataka by November ndio nirudi nyumbani, lakini kuna kitu pia kinanisukuma kinaniambia tu nirudi nyumbani. Kwa hivyo kitu ambayo natafuta sahihi ni ile tu cha kushikilia mkononi ambacho hata nikifika kule nyumbani naweza nikaanza hata kama ni biashara. Maana sahii sasa siwezi nikatoka tu hivi ghafla mpaka nijipange pange. Kwa hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nimesema hiyo Novemba, lakini nikasema labda tafanya mwezi wa 8, na hiyo ndio hapo ndipo nimekwama hapo. Nataka Mungu aniajalie mpaka huo mwezi wa 8 kweli ndio nifanye nini, niende nyumbani.
Okay, sawa, mpaka mwezi wa 8. Lakini pia watu walikuwa wanauliza kuhusiana na swala zima la manyanyaso ambayo umeweza kuyapitia huko na vitu mbalimbali ambavyo sio vizuri. Watu wengi walikuwa wanauliza, je, kwa nini haukwenda polisi ama ubalozini kule ambako unaweza ukapata msaada? Kwa nini hasa haukwenda kutafuta msaada na uliendelea kukaa pale pale nyumbani?
Kwa sababu kitu ambacho kilinifanya mimi siwezi nikaenda mahali popote ni kwa sababu hayo yote nilikuwa nayapitia kwa huyu mama. Naona kwa huyu mama wa tajiri wangu, si yule tajiri wangu. Yaani hata kama tajiri wangu alikuwa kuna mengine akinifanyia, lakini huko nyuma alafu ikaja yakaisha. Sasa yeye akawa ananichukulia tu vizuri, lakini hayo mambo yote niliyapitia kwa huyu mama yake. Hayo yani matatizo yote ni kwa huyu mama yake. Sasa tajiri wangu alikuwa akiniambia mimi wewe ni mfanyaji kazi wangu. Kwa hivyo hata mamangu akiongea nini, akifanya nini, achana naye, maana mimi ndio najulikana nilikuchukua wewe. Sasa nilikuwa nafikiria nikirudi kule kwenda kusema tajiri wangu si ataitwa, na yeye hajanifanyia kosa kubwa la kwetu linaweza likanifanya nikaondoka. Unaona? Alafu sasa pia kuna wifi yangu, kuna hata bwanangu alikuwa anasema kama wewe hupigwi na hiyo chakula pia unakula, hata kama ni kidogo lakini unakula. Shukuru, unaweza ukarudi ukapewa nyumba ingine ambayo ndio ikawa hata ni mbaya kabisa. Kwa hivyo tu afadhali uvumilie tu hapo, kama haupigwi na chakula unapata hata kama ni kidogo. Kwa hivyo vumilia. Ndio nikaona tu afadhali naweza kuvumilia kuliko kubadilisha nyumba nipate mahali pabaya. Unajua unaweza ukabadilisha nyumba ukapata mahali hata ukaenda ukarepiwa ama hata ukauawa. Unaona? So ukaanza kujuta, ukajuta ukasema afadhali ningebaki kule, kuna afadhali. Unaona? Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo lilikuwa linanitia hofu, sitaki kubadilisha. So nikasema wacha nibaki tu nivumilie.
Aha. Na vipi ukilinganisha kwa kipindi kile ambacho ulikuwa unaishi huko, lakini pia kwa kipindi ambacho umerudi kwa mara ya pili, tofauti unaionaje ukilinganisha maisha ya kipindi kile na maisha haya? Kuna utofauti gani?
Yaani maisha ya zamani yalikuwa na changamoto nyingi sana, nyingi nyingi sana. Lakini sahii kidogo huku kuna kaufadhali kwa sababu kuna mahali hapo nilikuwa nimewaambia, kuna ule wakati niliota ile ndoto ya kuwa kuna mawe yalikuwa yakianguka kutoka juu yakivunja zile vitu zao. Unaona, kuna zile vitu ambazo nilikuwa nimeona kama za udongo hivi. Sasa huo wakati huyo mama alivyoenda kunifukuza huko, nilikuja huku juu nikakaa, alafu siku ya pili nikamwambia huyu tajiri wangu, nikamwambia mamako hana haja na mimi, so umeona alivyonifukuza. Kwa hivyo mimi sina haja kuwa na yeye karibu. So akaniambia okay, Ni sawa mimi sikuwa najua, lakini sasa itabidi wewe utakuwa unashuka tu huko chini mara moja moja. Hata sahi nikwambie naweza nikae huku nimalize hata wiki sijashuka huko chini. Naona? Sasa hiyo ndio kidogo imefanya imenitenga kidogo na yeye. Though nyumba ni hiyo moja lakini imenitenga kidogo. Sasa hapo nasema kidogo kuna afadhali. Alafu pia sasa hapa watoto ni wawili, kule sahi wale watoto ni wanne. Na yule mfanyakazi wake ambaye ako naye kule, hayo ambayo anayapitia, ndio nilivaa hicho kiatu nikasema ingekuwa sasa ni mimi. He, yangenishinda. Hapo sasa ndio yangenishinda.
Mhm.
Lakini namshukuru Mungu.
Sawa. Huyu mfanyakazi wa mara ya mwisho ambaye ulieleza kwamba amekuja naye ametokea Kenya, yeye vipi? Bado yupo ama alikwisha ondoka?
Yeye naye huyu ambaye alikuja sahi ndio amemaliza mwaka yuko, lakini naye anapitia hayo magumu. Maana hata sahi simu yake yeye anapewa masaa mawili tu, alafu wanaichukua. So unaweza kupewa hiyo simu akae nayo tu, hata akisema tu anataka kuongea na watoto wake, simu imechukuliwa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hata akiwa mgonjwa hakuna kupelekwa hospitali wala nini. Dawa ambazo tunapewa ni Panadol peke yake. Hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya tatu, kulala. Sasa yeye naye kulala ni shida. Analala masaa 3, masaa 4. Kazi zote za hapo ni zake. Mikono hii mikono, ningekuwa na ninio ningekutumania picha, lakini sijui kama unaweza kuninio. Niko nayo hiyo mikono venye imekatika katika. Alafu tena ndio hakuna cha kwetu umepewa hizi ninio gloves hizi utavaa ndio ufanyie kazi. Zile ambazo wako nazo ni zile light ambazo huwezi hata ukafulia nazo ama kuoshea vyombo. Zile nyembamba kabisa, si zile za plastic, zile nyembamba kabisa, zile kama za paper bag hizo. So mikono zimekatika katika kabisa mpaka akifanya hivi zinatoka damu. Unaona? Tena hivyo hivyo anafanya kazi, tena aambiwe afue hivyo, vitu zingine aambiwe afue na mkono. Yaani anaweza kupewa hata nguo za ndani, aambiwe afue na mkono. Na kuna ile nini ya kufulia hapo. Unaona sasa anapitia pia yeye. Hata kuna wakati alikuwa amesema anataka kuenda nyumbani. Nikamwambia ni sawa, maana haya ya hapa mengine mengine nilikuwa nimemweleza. Unaona, lakini sasa unajua nilikuwa nimemwambia huyu mama, ukija ukimwambia unataka kuenda, uhakikishe uwe umepanga kila kitu huko na huyo mtu ambaye atakusimamia kutoka hapa hiyo siku. Maana unapomwambia, usipojitayarisha eti umwambie leo alafu ndio ukae sijui wiki moja ama wiki mbili, hawa hawashindwi kukufanya kitu chochote kibaya, maana nawajua. Unaona? So nikamwambia kama utavumilia, nikamwambia kama utavumilia uvumilie, na kama utashindwa panga mpaka ujue hao watu leo ukianza kusema hutaki, wao wanakuja wanakutoa hapa, usilale hapa mahali. Lakini bado yuko.
Sawa. Hebu tuambie wewe umekaa huko kwa muda gani tangu ambapo umeenda mpaka sasa ambapo tunazungumza ni miaka mingapi umekaa huko? Lakini pia kwa miaka yote ambayo umekaa huko na simulizi yote hii ambayo umetusimulia ya maisha yako, umegundua nini hasa kwa hawa watu? Maana kuna watu wanatueleza kwamba kuna Waarabu wengine kumbe sio wabaya, hawana shida yoyote, lakini wewe umetueleza mambo ambayo ni mazito na yanaonyesha kabisa kwamba asilimia kubwa wao ni watu ambao ni wabaya sana.
Kwa ufupi mimi nilikuja huku, nilikaa miaka 5. Nilikuja 2014 mwezi wa pili tarehe 14 ndio nilipanda ndege nikija huku. So kuanzia huo muda nikakaa miaka 5 bila kurudi nyumbani. Maana kitu ya kwanza nilikuwa najenga. Alafu kumbuke mara ya kwanza hiyo miaka tulikuwa tunalipwa 800 peke yake. Na hiyo 800 ni ilikuwa inakuja kama 18,000 ama 19,000 huo wakati. So kitambo ujipange mpaka ujenge.
Itakuwa imechukua muda. Halafu hapo tena unaangalia watoto wako shule, wanataka kuvaa na kukula. So nikaona hii miaka 2 nimefanya na nyumba yangu haijaisha kabisa kule. Sijafanya chochote. Ndio nikajipa tu nguvu, nikasema wacha tu niendelee kuvumilia nimalize. Sasa nikaongeza huo muda na mshahara na ukaongezeka kidogo. So nikapiga hiyo miaka 5 nikamaliza, ndio nikaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani, vile ambavyo nilikuwa nimepanga mwenyewe sikupata hivyo. Maana nilipata nyumba kweli imejengwa, imeisha kabisa. Lakini pesa ya biashara ambayo nilikuwa nimeipanga ndio sikuipata. So nikasema wacha nivumilie, nipumzike tu kidogo tena nirudi. Maana miaka 5 bila off, bila kupumzika, hata ukiwa mgonjwa utafanya kazi hivyo. Alafu tena nimeenda nyumbani, nimekaa tu miezi 2, maana nilishuka tarehe 24 Disemba ndio nilishuka kule. Alafu tarehe 15 nikarudi tena. Sasa nilivyokuja huku nikakaa huo mwaka, kufika Disemba babangu akaaga, nikarudi tena. Nikaenda kwa mazishi, alafu nikasafiri tena. Sasa kwa ujumla, saa hii ikifika tarehe 15 nitakuwa nimefikisha miaka 7 kamili kukaa huku. Alafu hilo swali lingine, hawa kuna wazuri na kuna wabaya. Lakini mimi nasema wengi wao ni wale wabaya. Maana ni mambo mengi sana tumesikia, ni mambo mengi sana tumeona. Wengi wao ni wabaya. Wazuri utapata lakini si wengi. Lakini mimi wale nimewaona, yani wale nimeona mimi ni wabaya tu, wabaya.
Mhm. Sawa. Na tunafahamu wengi ambao wanafanya kazi katika nchi za nje huko ikiwemo Uarabuni, wanakuwa wana mawakala ambao wanakuwa wamewaunganisha kufika huko, lakini pia ukiachilia mbali mawakala, pia serikali ipo, nikimaanisha kwamba ubalozi upo na lakini tumekuwa tukisikia sana matukio ya watu kunyanyaswa na kufanyiwa vitu ambavyo sio vizuri. Vipi kuhusiana na masuala ya kupata msaada ubalozini pamoja na serikali kwa ujumla pamoja na hawa mawakala, wana msaada gani kuweza kusaidia haya mambo ambayo sio mazuri ambayo huwa mnafanyiwa? Kwa uzoefu wako umegundua pengine kuna msaada ambao huwa unapatikana wanaoenda kushtaki ama hakuna msaada wowote?
Yaani saa ingine watu wanapata msaada, lakini saa ingine, yani mara nyingi kupata msaada huwa ni vigumu. Maana hata kuna watu ambao wanaweza kuenda na wakifika pale kwa ninio hapo embassy ili wapate msaada, wengine wanafukuzwa. Naona mimi tayari niko na rafiki yangu kabisa ambaye yeye alikosana na tajiri wake mke, akamtolea vitu zake na akamwambia atafute mahali kwa kwenda aende. Sasa utaenda wapi huku? Ukitolewa nje utaenda wapi? Wewe mwenyewe ukitoka hapo nje tu unaingia ndani ya gari unapelekwa, hata hujui east ni wapi, hujui west ni wapi. Alafu unatolewa tu unaambiwa uende. Sasa bahati nzuri ama mbaya tuseme, huyo tajiri wake mume akampata, akamwambia basi kama mama amekufukuza, twende nikakutafutie mahali ulale, na ilikuwa ni jioni, ulale alafu kesho utatafuta pa kwenda uende. Akaenda akamlipia mahali akalala. Fika asubuhi akakaa mpaka mchana ndio akapewa chakula. Sasa yule bwana alivyokuja akamwambia twende, akamchukua akaingia ndani ya gari. Sasa mi nikawa nimemwambia wewe muombe msamaha tu akurudishe, maana muda wako bado kidogo, uende tu kaendelee na kazi. Akasema nimemuomba msamaha lakini amekataa kabisa, kwa hivyo wacha tu nione kwenye ananipeleka. Basi alienda akamshukisha katikati ya barabara, hajui wapi ni wapi, na akaondoa gari huyo akaenda akamwacha hivyo. Unaona? Sasa akaniambia nimeachwa kwenye barabara, hata sijui ni wapi na sijui nitafanya nini.
Basi tukamwambia, mimi nikamwambia nenda basi polisi ukawape ripoti. Akaenda kufika huko wakamwambia hizi shida si zetu. Naona nenda kwa ninio, nenda kwa ofisi ama uende embassy. Akaenda kwa ofisi. Kufika kwa ofisi alipata sijui wamefunga, ni ule wakati kulikuwa kuna kama corona corona hivi, lakini ilikuwa inaenda kuisha hivyo. Sasa nikawa sasa ninatafuta hawa, maanake kuna hawa madada zetu ambao wengine wanatoroka kwa hizi manyumba tunawaita kemboi, wale wa kutoroka. Nikawa nimeunganisha mmoja ili awe atamtafuta amsaidie. Ndio akaniambia niko na pesa hapa na nimeona mahali naweza nikalipia nikalala, halafu kesho nione kama nitafanya nini. Basi akaenda akalipa hapo mahali akalala. Asubuhi akarauka akaenda embassy. Kufika huko hakufunguliwa mlango, hiyo geti haikufunguliwa. Huyo mkubwa huko embassy tulikuwa tumeongea naye, tuko na grupu yetu hapa tunasaidiana. So watu ambao wana hiyo namba wakawa wamempigia, wameongea, akasema basi mnipe namba yake, akapewa namba. Kufika asubuhi alibadilika. Msichana alienda akakaa hapo, hakutaka kabisa kufungua, hakutaka. Huyo askari aliambiwa asimfungulie na hakufungua mlango. Basi ikabidi sasa apige simu huko nyumbani, ndio watu watafute vijana ambao wako huku wanafanya kazi ya udriver. Ndio akapatikana mmoja, akatumania hiyo location, akaenda akamchukua akampeleka kwa huyo tajiri wake, huyo kijana tajiri wake. Akafanya fanya hapo kazi, lakini walikuwa watatu. Sasa napo pia akashindwa, maana ilikuwa ni vita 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 kila wakati, na yeye mtu hata ni mgeni, hata mwezi hajamaliza. So akasema hapa pia sitaweza. Halafu sasa yule tajiri wake ndio akapeleka ile ninio pasipoti yake, akasema mimi sina haja, kama mtamuuza mtafanya nini, haya mtajua nyinyi. Ndio sasa akapata kazi. Sasa ikabidi yule kijana amsimamie apate hizi kazi za kufanya kwa mwezi, halafu anaenda kuna mahali ambapo wanakaa hawa kama hawa watu hao wa kutoroka, anafanya alafu anaenda. Kwa hivyo huku ukiangalia kupata msaada, mwanzo kupata msaada kwa haraka, hiyo ni kitu cha uongo. Huwezi ukapata msaada kwa haraka. Alafu tena pia navyo unaweza ukaenda hapo mahali kwa sababu unataka msaada. Ukifika pale unapata watu ni wengi, hakuna sijui chakula, sijui hakuna sabuni, sijui hakuna malazi mazuri, mahali pia si pazuri, watu wanalalamika. Unaona sasa, yani kimimi kusema, ndio maana mimi sikuwa pia nataka eti hata nimekosewa lakini nirudi ofisi, maanake nilikuwa najua watu wengi sana walikuwa wanasema maisha huko ni magumu, hata afadhali yani kama unakula na unalala kidogo, hata kama ni masaa 4, ushukuru tu. Yule mwenye atakuwa anapigwa na hapewi chakula kabisa, ndio anaweza kurudi kule. Sasa mimi nikawa nimekata kabisa, sitaki kuwa nirudi kule. Kwa ufupi mimi ningesema hivyo, msaada yani inategemea tu, unaweza uteseke uteseke mpaka uone yani umefika mwisho kabisa. Naona.
Okay.
Naona.
Sawa sawa. Lakini pia pengine msaada unaweza ukawa mgumu sana huko kwa sababu bado uko kwenye nchi ya watu, lakini kuna wale ambao huwa wanafanikiwa kurejea. Kama wewe hivi umerudi ukaamua kurudi tena, wengine wanarudi moja kwa moja, wamekataa kwenda kule. Haya matukio huwa wanayaripoti, maana tumesikia imekuwa ni shida sana, hasa kwenye nchi za Afrika, wale ambao wanaenda kufanya kazi huko za ndani inakuwa ni shida. Sasa mnaporudi kwenye nchi husika, huwa mnaripoti taarifa hizo angalau serikali iweze kufanyia jambo kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea.
Okay, inategemea. Kuna wengine hawa mtu hataki kufungua roho yake, unaona, so kile anakipitia huku anamezea. Hata mimi chenye nimepitia huku, hata mama yangu mwenyewe hajui, hata ndugu yangu hajui, hata mume wangu hajui. Hata labda wakisikiliza sahihi, kama watakuwa wanasikiliza, labda ndio watajua kile ambacho nimepitia. Maanake hata mimi sikutaka kuweka wasiwasi, maana haya ambayo nimeyapitia angejua mzazi, hata unaweza pengine aanguke na pressure, unaona. So mimi sikutaka kuongea, Nikayafunga tu mimi mwenyewe. Lakini baada ya kuja jua kuwa nilivyokuja nikaokoka, nikajua, nikasema huu ushuhuda ninapoutoa utainua mwingine pale ambaye atakuwa labda amekata tamaa, ama mwingine ambaye hata hajui kwamba kuna Mungu, atasikia huu shuhuda na utamuinua. Sasa kuna wengine wakitoka huku yale wamepitia hawaendi kusema kule, na kuna wengine wanasema, lakini hata ukasema hiyo sheria ya huku iko tofauti. Maana huku unaweza hata ukaambiwa umefanya kitu fulani na hujafanya, na kule hawa ni wamoja, wote wanakuwa upande mmoja. Wewe ndio utapitishwa, kama ni kufungwa, kama ni kuuawa, utajua wewe mwenyewe na hicho kitu hujakifanya. Kwa hivyo mimi hata naona ni hata ukienda ukisema huku kwenu, kwa nchi yenu, ni nani ambaye atalipiza huku, ama ni nani ambaye atakuja huku ili aje asimamie hiyo kesi? Hakuna. So watu wengi, hata mtu akitoka huku, hata kama amepitia magumu ya vipi, mtu anaenda tu anajipanga tu na mambo yake. Kwa hivyo hata ukasema eti unataka serikali ishughulike, hiyo tayari ni uongo. Alafu sasa sisi ni wanyonge. Unajua mnyonge hana sauti. Unaona?
Sawa sawa. Ulizungumza pia kuhusiana na swala ulikuwa unataja huu mshahara ambao huwa mnapewa huku. Ulikuwa unataja ni kitu 800, 100, 1,000, mia ngapi, 1,500. Kwa upande wa dollars inakuwa ni kama kiasi gani hasa kwa wewe ambao kiasi ambacho ulikuwa unapewa ukiweka kwenye dollars?
Kwa ufupi hiyo hesabu ya kidola sijaijua kabisa. Nilisema nitaulize lakini nilisahau mtumishi kabisa, hapo utanisamehe. Nilisahau, lakini ukiangalia pesa ya Kenya unaweza ukailinganisha na pesa ya nini ya kama huko Tanzania, lakini wengine sasa ndio sijui. Lakini kama huku hiyo 1,000 inakuja elfu kama 25. Hapo mwanzo ilikuwa inakuja 25, lakini saa hii inaweza kupanda kama 28,000. Lakini kidola kwa ufupi sijajua.
Aha.
Nilisahau pia kuuliza mtumishi, hapo mtanisamehe.
Sawa. Yaani hiyo 1,000 inakuwa ni pesa ngapi ya Kenya?
1,000 inakuja saa hii inakuja 28,000 ama 27, inategemea na rate. Rate kama iko juu pia hiyo inapanda, rate ikishuka saa ingine hushuka hata ikawa 26, so inakuja 26 pia inakuja 26,000
Okay.
kwa 1,000 ya huku.
Sawa sawa, tutafanya mahesabu baadaye, tutaifahamu tu na kuna watu tayari wamekwisha ifahamu hapo. Lakini pia kwanza nikupongeze kwa kuweza kukubali kushare na sisi ushuhuda wako, lakini pia utueleze swala la kurekodi hili. Umerekodi vipande vingi sana na umekuwa ukijitahidi kututumia. Hebu tupatie changamoto ambazo umekutana nazo hapa katika kurekodi, lakini pia utuambie haujaogopa kwamba pengine watakuja wakafahamu hawa mabosi alafu mambo yakaharibika?
Yani kitu cha kwanza yani changamoto ambazo nilikuwa ni kama nazipata kama saa hii, akiamka akija akinipata tu naongea, ananiambia kwa nini hujalala mpaka saa hii? Si ulale, unafanya nini? Zima ulale. Unaona, sasa hizo ni vitu zingine. Ama saa ingine unaweza ukachelewa ukajipata tu umechoka hivyo. Lakini pia kwa changamoto ya kuwa, yani kwa mfano wakija wakijua, okay, hiyo wakija wakijua ni itakuwa sasa ni kesi nyingine, lakini nadhani hawatajua, maana jina ambayo niko nayo ambayo niliweka hapo kwa ninio yangu kwa chaneli yangu hawalijui hilo jina, kitu ya kwanza. Alafu maana ya majina yangu ambayo natumia huku ni tofauti na hilo. Alafu kitu nyingine, sidhani kama watakuja watajua, na hata pia wakija wakijua muda wangu wa kuishi huku mimi umeisha, maana tunamalizana mwezi wa pili. So mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga hata wakija wakijua, hiyo nimeweka Kiswahili yenyewe pia, hata kama watabadilisha, lakini mimi muda wangu wa kurudi umefika. Alafu tena mimi sikuja na zile maofisi, mimi nilikuja direct, unaona. Kwa hivyo ilikuwa hata kama nitasema hata leo mimi sitaki kazi, mimi naweza kurudi.
Kupitia yote haya maisha ambayo umeweza kuyapitia mpaka sasa unavyoendelea, ni kitu gani ambacho kikubwa umejifunza unatamani hata yule ambaye amesikiliza ushuhuda aweze kupata hiki kitu ambacho wewe umejifunza kupitia maisha yako mwenyewe?
Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza, pia nataka msikilizaji asikie. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza ni usitamke jambo kuyani kukufuru ama kuongea kwa kimadharau kuhusu mwenzako ama kuhusu kitu chengine kinachofanyika. Mimi nilisema kabisa, nikasema mguu wangu huu hauwezi ukakanyaga huku mahali, unaona.
Mm,
Na Mungu akasema sasa nitakuonyesha na huo mdomo ambao umesema, unaona.
mm,
Kwa hivyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimejifunza, na ninapenda hata kuambia mwenzangu usiongee, maana nakumbuka kuna kijana mwingine alinifuata inbox, ni kijana tu ameokoka, na nikajua tu ameokoka, though simjui, lakini tunajua mambo na Facebook.
mm,
So alivyonifuata tukawa tunaongea, lakini nilikuwa namuuliza mambo ya kanisani hivi, maana nilikuwa nataka nimtumanie hiyo eneo ile link, unaona.
mm,
So mwisho wa kuishia akaanza kunirushia maneno ambayo yalikuwa ni kama ya kuwa ananitaka. Nikamwambia hapana, hiyo haitawezekana, na kama ulikuja kwa sababu hiyo basi hapana. Akaniambia mwanzo, hata mimi unafikiria mimi naweza kutongoza mfanyaji kazi za ndani, unaona.
mm,
Sasa kuna vitu zingine ambazo haistahili mtu kuziongea. Kuna mpaka, haistahili mtu kuongea. Unapoongea hujui kama Mungu alikuwa amepanga nini. Hata labda pengine nisingeongea. Na ule uwezo pale mwanzo, maana hapo mwanzo hata kunywa nilikuwa nakunywa pombe, labda pengine ningebadilika, hata hali ingekuwa nyingine kabisa, maana ningejiingiza kwa anasa pengine. Lakini Mungu akajua labda hapa ndio mahali naweza nikamchukua na nikambadilisha na akaeneza Injili ama akaeneza neno, unaona. Kwa hivyo nimejifunza sana mambo mengi ya kuwa karibu na Mungu. Hata kufunga mimi mwenyewe sikuwa hata nilikuwa sijui nimepeza lini, lakini nimejaribu sana kukaa karibu na Mungu na kutafuta uso wake. Kwa hivyo yani kuja huku si bure, nashukuru maana nimeinuka kiroho.
mhm. Sawa sawa. Umemtaja sana Yesu kwenye ushuhuda wako, jinsi ambavyo ulikuwa unaendelea na kazi, kwamba amekusaidia kwa namna kubwa ama kwa namna fulani hivi. Huyu Yesu tunayemtangaza kwa upande wako mwenyewe amekusaidia vipi katika maisha yako yote, lakini pia umewezaje kuendelea kumtafuta katika mazingira kama haya ambako hata hawamtambui ama inakuwa ni vigumu kwelikweli kupata nafasi hata ya kujumuika na wengine wanaomtambua Yesu?
Kitu cha kwanza kunifanya kumtambua Yesu, kitu cha kwanza yani huku, yani hii nchi ambayo tuko, hao hawajui kwamba kuna Mungu, hawajui kwamba kuna Yesu na hawakubali, unaona. Kwa hivyo sasa mimi nikajifikiria mimi mwenyewe tayari siwezi, na mimi mwenyewe najua kwamba kuna Mungu, najua kwamba kuna Yesu, na nikajua hapa mahali sitaweza bila kumuomba Yesu ama bila kumpa Yesu maisha yangu, unaona. Sasa nikajua nisipokuwa karibu na Mungu ama nisipokuwa karibu na Yesu, basi mambo mengi sitayaweza. Na labda ule wakati nikafikiria ule wakati wa ile kivuli niliyoona ile ya kwanza, nikafikiria ingeniingia, maana kuna story yangu pia ya maisha huko nyuma. Kuna kitu ambacho kilinifanyika pia, nilikuwa nimemwacha Mungu na tukawa tunafanya kazi mahali fulani, na yule baba pale kumbe alikuwa na hizi majini pia. Sasa tulikuwa wasichana 7 wa mtaa mmoja hapo mahali, na huyo mwanaume alikuwa na kazi, ana hoteli hapo ya chakula. So tukawa tunapika. Mimi nilivyoenda, nilikuwa hata mimi ndio mgeni, nimeingia tu kama juzi. Akaniambia Atanichagua mimi niwe keshia, unaona. Sasa wale wenzangu wakashindwa, mbona wao walikuja kitambo lakini mimi amenichagua. Kumbe tuseme ni kama zile majini zake zilikuwa zimependa damu yangu, na kwa sababu mimi sikuwa na chochote katika mwili, maana nilikuwa nimemwacha Mungu, basi zikaniingia. Sasa nikawa niko pale counter, mimi ndio nachukua pesa, na alikuwa akisifu sana. Mimi nikiwa pale napata pesa nyingi sana, mpaka alikuwa akiambia watu kwa hiyo plot, unaona. Lakini ananiambia ukimaliza utachukua maziwa na chakula, unaweka kona hii, kona hii na kona hii na hapo katikati. Alafu ukitoa pesa pale usitoe zote, unatoa unabakisha, sio alikuwa amesema unabakisha sio shilingi 7, sio amesema pesa ngapi. So kuna wakati tukiwa tumelala, unaona mkono kabisa unatoka kwa hiyo room yake huko, unafungua mlango. Sasa na si tu umelala uko tu hivi, unaona tu mkono unakuja unakuja unafungua huo mlango. Sasa nikawa nashindwa hizi ni vitu gani, lakini baadaye nilikuja nikaugua huo wakati, hata nafikiri ningekufa huo wakati. Lakini namshukuru Mungu, maana kuna wamama ambao walisimama na maombi kwa ajili yangu, ndio nikapona. Sasa nikajua huku hizo vitu, maana nilikuwa najua toka huko nyumbani hawa watu hizo vitu ni kama urithi wao wako nazo, unaona. Sasa nikajua hapa nisipomkubali Yesu, nisipomkubali Mungu, basi nami nitaishia pale nilipokuwa ule wakati. Ndio nikasema wacha nimgeukie Mungu.
Sawa. Ina maana sasa umewezaje kwa upande kama huo huko kuendelea kumtumikia Mungu, umeendelea kusimama katika imani wakati ukiwa katika nchi kama hiyo ambayo hawamwamini Yesu Kristo, lakini pia hata kwenye mazingira yako ya kazi hayakuruhusu. Umewezaje? Imekuwaje kwako rahisi?
Si kitu rahisi mtumishi, si kitu rahisi, maana mimi ni mambo tu na simu. Nilipompata yule mtumishi akaniombea sala toba na nikaunganishwa pale kanisani. Sasa hiyo kanisa ya online ndio ambayo imeniinua, unaona. Lakini saa ingine ushindwa, hata hupati hata hiyo nafasi ya kuomba. Mimi mara nyingi naombea kwa choo, unaona. Na ikifika time tu nasikia tu msukumo wa kuwa naenda kaombe, naenda chooni, ninajifungia, ninaomba mpaka ninamaliza. Hata saa ingine kuna nguvu fulani huwa inanishukia, lakini najaribu tu kujizuia, maana unaweza ukalipuka sasa ndio hata ukawa umeharibu mambo kabisa. So najaribu tu, yani namwambia Mungu anisaidie na yani nishuke, unaona. Kwa hivyo si kitu rahisi, ni kitu yani ni kitu kizito, lakini Mungu ananiwezesha. Mungu yani ananinua. Hata mimi kama naosha vyombo naabudu tu tena, naabudu hata kama sitatoa sauti, lakini hivyo polepole tu na ninaomba. Maana hakuna wakati utapata uende tu ukaabudu. Maana mimi kitu cha kwanza sina room yangu. Ningekuwa niko na pengine mahali kwangu na naweza nikajifungia ndio nikaomba, sina. Hapo mahali ambapo wanalala watoto na mimi ndio nalala. Na sasa mlango hata haufungwi. Sasa unaona saa ingine inakuwa ni changamoto, lakini siwezi kumwacha Mungu kwa sababu ya kuwa nakosa hata nafasi ya kuwa nitaabudu ama nitaabudu hivyo hivyo kimoyomoyo, lakini Mungu najua anasikia. Lakini ni changamoto sana, ni changamoto sana.
Sawa sawa. Pengine kuna mtu mmoja ambaye yupo Uarabuni ama nchi yoyote nyingine ya huko ughaibuni, amesikia ushuhuda wako na amejengwa sana kupitia ushuhuda huu, lakini bado hana tumaini. Una kitu gani cha kumwambia na ushauri wako mkubwa unampa ushauri gani hasa katika kipindi hiki ambacho yupo kwenye mateso makubwa, anapata shida nyingi, lakini amesikia ushuhuda wako, kuna kitu kama kimemjenga. Hebu muongezee neno fulani la faraja.
Okay, kitu ya kwanza nilivyoweka huo ushuhuda nikatuma kwa group, watu walianza kunifuata inbox, wakaniambia ai, mimi yale nimepitia, kumbe hata nina afadhali. Sasa unaona, nikaanza sasa kuwa ninaambia watu, ninaambia hawa wenzangu, unayoyapitia ni magumu na mazito, lakini usikate tamaa.
Si lazima ati upate nafasi ya kuwa hapa ndio nimepata nafasi, wacha niombe. Hapana. Hata pale unaweka nguo kwa mashine unafua, omba, mwite Mungu. Mungu anasikia mahali popote pale upo. Kama Mungu alisikia Paulo na Sila pale gerezani walikuwa wamefungiwa na tena wakamwomba mpaka milango ikafunguka. Na wewe je, hapa mahali ulipo Mungu hatasikia? Mungu yuko mahali, kila mahali. Si ati basi atakuwa yuko Kenya peke yake, huku pia anatusikia. Kwa hivyo tu unaposimama katika maombi, Mungu anakusikia na anakuinua. Usiseme kuwa huwezi. Huwa napenda sana kuambia, hata leo kuna mmoja amenifuata inbox, alikuwa akilia kabisa. Anasema yani yale ambayo nimepitia mimi, kumbe wewe hata ni zaidi ya mara mbili hata mara tatu yangu. Sasa hii uko hivi unaongea ni kitu gani? Hebu nipe hiyo siri. Nikamwambia kitu ni maombi tu na kila kitu kumtegemea Mungu. Unapomuita Mungu hataweza kukuacha, na usiwe mvivu wa kusoma Bible, usiwe hata kama huna muda, kazi ni nyingi, lakini uwe na time kwa kuwa umeweza ukafunga hata masaa 6. Unamwambia Mungu nitie nguvu, na unaomba kile unataka na Mungu anasikia. Maana Mungu anaona ile hali yenye tunapitia. Unaona? Kwa hivyo mimi napenda kuambia tusikate tamaa, tusikate tamaa. Tuendelee tu na maombi. Na miaka miwili tunaona ni mingi, lakini si miaka, si muda mrefu. Si muda mrefu kabisa, maana ukimaliza mwaka basi huo kwingine tu inaenda tu haraka, unajipata tu umeenda nyumbani. Lakini kitu cha muhimu ni maombi. Usimame kwa maombi. Kuna mwingine hata alikuwa anasema mimi huwa naomba tu kwa wiki, hata saa ingine hata nasahau. Nikamwambia dadangu, umeweka tumaini wapi? Maanake kitu cha kwanza hawa watu vile ni vigeugeu. Unaweza kuwa unaishi naye vizuri kwa mwezi, akaja akabadilika mpaka ukashangaa ukadhani labda hakuwa yeye na ni yeye. Sasa wewe kama unasema unaomba kwa wiki, unaomba mara moja, tumaini lako umeweka wapi? Kwa hivyo mimi napenda kuambia usimame katika maombi. Hakuna kitu utaweza pasipo maombi, hakuna kabisa. Sasa kuna moja nikampa mfano, nikamwambia baba yako ana kila kitu pale ameweka, ana kila kitu, na wewe unataka, na hutaenda ukamwambia mimi nataka kitu fulani. Yule baba yako atajua kwani ulikuwa unakitaka kweli. Yeye anajua akili yako unataka vile vitu, lakini usipomwambia baba nataka hichi ama nisaidie na hichi, usipomwambia yeye atakupa. Sasa kama wewe hutamuomba Mungu, unataka nani akusaidie? Lazima uingie katika magoti na umwambie Mungu nilinde, ama Mungu niongoze, Mungu niwezeshe. Unaona?
Kwenye upande wa huduma, maana imeona pia ulinidokeza kwamba una wimbo ambao umekwisha uandaa. Kuna utudokeze hapo kwenye swala la huduma, kuna huduma ya uimbaji ndani yako ama ni ujumbe tu uliweza kupata ukaamua kutunga huu wimbo?
Okay, huduma ya uimbaji, mimi nilivyokuwa kanisani nilikuwa mwanakwaya, alafu nilikuwa mwimbaji. Nilikuwa mwimbaji sana. So ni kama yani ni kipawa ambacho nilikuwa nacho tayari toka hapo mwanzo. Nilikuwa mwimbaji sana. Hata tulikuwa tukienda kwa makrusade, mimi ndio nilikuwa ni, yani kuna ile tu nasimamia naambiwa mimi ndio nitaimba. Sasa ni kitu ambayo ilikuwa iko ndani. Sasa baada ya kupitia haya maisha ndio nikapata, yani huo wimbo nililetewa nyimbo tatu, lakini hiyo ya kwanza ndio ambayo nilishughulikia, ya kuwa hiyo wimbo ni inasema umenitoa shimoni Yesu. Sasa hiyo wimbo imeenda maisha ambayo nimeyapitia huku, yani ni kidogo tu, maana huwezi ukaimba yote ambayo umepitia huku, ni mengi, lakini kuna huo ushuhuda wa hayo maisha yenye nimeyapitia huku. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe nilikuwa nimesema naomba hicho kibali, maana nahitaji injili ya Mungu nikaitangaze kila mahali, na nitamwimbia, nitahubiri kwa kumwimbia, nitahubiri kwa, yani nitahubiri injili. Unaona? Kwa hivyo nilikuwa nimesema Mungu aniajalie nipate kile ambacho kitaenda kunisukuma kule ili nipanue huu uimbaji ufikie kila mtu, ujumbe ajue kwamba kuna Mungu. Unaona?
Sawa sawa.
Lakini pia nimeona kupitia kwenye YouTube yako kuna vipande unaviweka vya mahubiri, unaombea watu, unapiga neno kama kawaida. Kumbe injili pia uko vizuri kwa upande huo, umepata hata kibali cha kwanza kuhubiri sasa.
Nimepata kibali. Bado namuomba Mungu azidi kunipa hicho kibali, maana hata ndugu zangu pia wanashangaa. Kuna ndugu yangu mwingine ambaye tunafuatana aliniona anasema, yaani kumbe hata sasa hivi umekuwa mhubiri sasa. Akaanza kuniita mama mchungaji. Lakini nikashukuru pia, maana zile njia ambazo nilikuwa nikizifanya hapo mwanzo nimeziacha na sasa nimemgeukia Mungu. Kwa hivyo namuomba Mungu anipe hicho kibali nisimame na nikaihubiri Injili.
Amina, amina. Hivi maana kupitia ushuhuda wako nimeona umewagusa wengi, umewabariki watu wengi, hasa wale ambao wako nje. Kuna umoja wote ambao uko nao, yani mko nao kwa watu ambao pengine mnafanya kazi Uarabuni ama nje ya nchi huko, umoja ambao huwa mnakaa kwa ajili ya kupeana moyo, kufundishana ama hivyo hata kwa ajili ya ibada, maana wengine hawana nafasi ya ibada. Kuna huo umoja wowote ambao wewe pia upo huko?
Huo umoja huko ni mwingi sana. Bora mtu kama utakuwa umekubali katika maisha yako unahitaji, basi tunakuweka kwa group ya yani kanisa. Tuko na makanisa ya online, tuko na mahali kwa ushirika, unaona, tuko na mahali tunaomba pamoja. Kwa hivyo kuna hawa watu wako kwa imo wanaomba pamoja, wanahubiri neno, yaani kama ibada vile tunafanya. Na kuna wale wako tu kwa WhatsApp, tunafanya ibada hapo. Kama hii kanisa ambayo niko, hii kanisa iko na mpangilio toka Monday kuna event song, kuna wimbo unawekwa hapo, watu wanaimba. Tuesday ni siku ya mafundisho, Wednesday ni siku ya kufunga, Thursday ni siku ya maombi. Tunasimama kwa zamu, kila aliye na hitaji tunapeleka pale kanisani, tunaombea hayo mahitaji. Friday ni siku ya kufunga, Saturday ni mafundisho ya Biblia, Sunday tuko na ibada kuanzia asubuhi, hiyo ibada kabisa kama ibada huko nyumbani tu yenye tunafanya. Kwa hivyo huwa tuko kwa magroup na tunaingia katika hizo ibada, lakini ni mtu hiari yake atakayekubali. Hata wale ambao ile kuna zile grupu zingine zile tu za kutiana moyo kwa sababu ya kazi za huku zenye tunafanya, lakini saa ingine unaweza kupata ka chance ukawapelekea neno pia hapo, unaona. Kwa hivyo huwa tunasaidiana, tunainuana kila upande. Hata mwenye ako na matatizo huwa tunasimama na yeye kama yaani mahali ambapo wanapata shida. Unajua kuna wengine wanapitia pia magumu sana, kupigwa, kukosa chakula kabisa. Sasa tunasimama na yeye kimaombi na hata kininio kutafuta watu ambao wanaweza wakamsaidia. Tuko nazo hizo.
Sawa, lakini pia hili jambo ni muhimu sana. Tukimaliza nalo kwenye mitandao ya kijamii ulitueleza unafahamika kwa jina la Titin Mbega, lakini ni Christine, mwanzoni ulituambia ni Christine. Na hii why, yani kwa nini ni Titin Mbega? Lakini pia utueleze sasa watu wanaweza wakakupataje kwenye hiyo mitandao, na utupatie na mawasiliano yako kwa wale ambao watahitaji pia, wengine wanakusikiliza wanataka hata waweze kuunganishwa kwenye hayo magroup, wako nje huko, wanakupata vipi? Karibu.
Okay, mimi kwa majina yangu naitwa Christine Mlongo Mbega, lakini kwa hiyo Titi nilikuja tu ni mtoto ambaye alikuwa hajui kuita Christine, sasa akaita Titi, nikaifanya kama nickname yangu. So hiyo ndio ambayo nimeweka kwa mtandao wangu. Kwa YouTube channel natumia hiyo Titin Mbega, kwa Facebook, Instagram zote natumia hiyo Titin Mbega. Kwa hivyo kama unanihitaji ukinipata hapo basi utanipata hapo, ukitafuta Titin Mbega utanipata. Pia naomba, niko na hiyo YouTube channel yangu, naomba basi wapendwa, mwenye atasikia anaweza kunisupport kwa kusubscribe hapo, Basi na Mungu atambariki. Alafu namba yangu ya WhatsApp ni +254 77 48 35 896.
Rudia, hebu irudie,
Umeipata? +254 77 48 35 896. Hiyo ndiyo namba ya WhatsApp. Sasa hii namba ni WhatsApp peke yake, maana hii nilifanya tu connection peke yake, lakini kuna namba ambayo unaweza ukanicall nayo ni +254 74 62 31 644.
rudie.
+254 74 62 31 644. Hiyo ndio namba ambayo sasa ni ya ninio, namba tu hii ya kawaida, lakini hii ya kwanza ndio ya WhatsApp.
Sawa sawa. Wakati tunamaliza pia, hebu tukumbushe ama uspeli jina lako kwa YouTube linapatikana vipi, the spelling kwa watu ambao hawajalielewa vizuri.
Okay, jina langu la YouTube Titin alafu Mbega.
Sawa basi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini wakati tukiwa tunamaliza kabisa, hebu tueleze ulifahamu vipi kuhusiana na Promover TV mpaka sasa tumeweza kusikia ushuhuda wako ambao umetubariki sana. Ulifahamu vipi Promover TV?
Promover TV nilikuwa nikiangalia toka nilipoanza, yani ni mwaka ule uliopita ndio nilijiunga. Niliona yale matukio naweka mtumishi, ndio nika subscribe sasa, nikawa nakufuatilia. Sasa kuna ushuhuda hapo, nilivyokuja usikia huo ushuhuda, huo ushuhuda ndio ulinifanya mpaka nikasikia na hitaji nikutafute, maana huo ushuhuda uliniinua. Mwanzo kuna ule ushuhuda wa yule mtoto, sijui alikuwa ni mtoto ama ni msichana yule alipewa kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 nafikiri, ile ni tena nami huo ushuhuda uliniinua kabisa, yani mpaka nililala nikari hili neno kitabu na nikapata tu, wacha nikutafute mtumishi, maana nilikuwa pia nahitaji huu ushuhuda ni ili ukaweze kugusa wengine ama ukainue yule ambaye amekata tamaa pale. Unaona, ndio maana nikakupata. Tunakufuatilia toka huko nyuma.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana, na wakati mwingine ambapo kutakuwa na la ziada la kuzungumza, na kukaribisha sana. Ubarikiwe sana.
Amen. Ubarikiwe pia nawe. Na msisahau munikumbuke kwa maombi. Kila mnapo mnikumbuke sana kwa maombi, maana bado niko na vita. Naomba mnikumbuke kwa maombi, wapendwa wa Mungu, kila mahali mtakapokuwa. Kama mnaomba mnikumbuke kwa maombi, maana ninaona niko na vita vikali bado. Ili nimalize huu mwendo. Nimalize huu mwendo salama na nirudi nyumbani.
Amina, amina. Ubarikiwe sana.
Amen.